Owino. Mimi najua kenye nasumbua Miguna Miguna ni anajaribu sana kama anaweza pata hii kingpin ya Luo. Hiyo ndio kenye nasumbua huyu jamaa. Amekuwa akihangaika sana na amekuwa akisumbua Raila kuanza kitambo sana. So jamaa ameona vizuri Babu Owino anakuja na ile pepo mbaya. Jamaa ameona vizuri ule Babu Owino pepo yenye anakuja nao jamaa atampita vizuri. Na ukiona vizuri hii kitu Raila Amolo Odinga kiacha inaenda direct kwa Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo ni ukweli yenye iko. So ndio huyu jamaa analeta porojo mingi venye inawezekana apake Babu Owino na zile matope zenye haifai. So hiyo maneno ya Miguna Miguna hata itusumbui. Akuje asikuje, Miguna Miguna haiwezi kuwa kingpin ya Luo. Ya pili nikimalizia, naona wakati imeenda sana. Hii maneno ya bunge sasa, tuseme kama Raila Amolo Odinga angekuwa president ya Kenya. Tuseme kama sasa wanauliza kama watu wa bunge bado wangekuwa wanampinga. Mi naona hiyo yengewezekana, lakini ukiuliza Mkikuyu saa hizi, mbona walipea Mheshimiwa Ruto, nisaje tu niseme mbona walipea Ruto president? Utasikia watu Kikuyu wanasema manifesto ya Ruto. So mi nashangaa manifesto ya Ruto ilikuwa gani? Juu hiyo manifesto yake atumii. Sijui kama hiyo manifesto yake ilikuwa ile promise yenye anatumia ndio ilifanya wanampea hiyo kiongozi. Sasa tu aje tu watu waumie, kenye itatokea tutachukua ni hivyo tu. Asanteni sana juu muda imeenda.